Kuna nafasi ya Nairobi?
Nafasi ya Nairobi kama governor ni Karauri. Huyu kijana amekuja anaitwa Karauri huyu wa Kasarani. That one is a manager. And in Nairobi you don't want a politician. Nairobi wants somebody who can sit down and reason. This young man was an employee there at KIA, nini, Kenya Airport Authority, KAA. From there he came up with an idea. Akaanzisha biashara ya kuweka kampuni kule Australia kama mbili tatu. Akakuja na hii mambo ya Sport Pesa. Hiyo Sport Pesa ika nurture talent nyingi sana za vijana wengi sana hapa Kenya, mpaka akaleta Everton hapa Kenya, kitu ambao Afrika mzima haitendeka kabisa. Wakakuja akacheza kwa kiwanja yetu local.
Jana nataka nikuingize kidogo. Jana rais amesema kwamba kuna kanisa alikuwa jana na akasema, akaambia Bishop Ben atakuwa anampea milioni 5 tu kila mwaka kwa miaka 3 ya kumsupport.
What's wrong with that?
Watu wanamuingilia sana.
Kwani mtu ukikuwa na roho safi, mimi nikutane na wewe niseme, bwana wewe, hii kazi yako ya media mimi nitakuimprove mpaka ushinde SK Macharia. What's wrong with that? I'm just asking. What's wrong with that?
Anasema anatumia pesa nyingi sana.
Hiyo hakuna pesa mingi, in fact ni kidogo. Pesa ni mingi kama wewe unaziona kwa figure, lakini mimi hata sasa nipatie 1,000 nitaitumia tena next time nitataka unipatie 10,000. Ukinipatia 10,000 next time nitataka unipatie 100K. Unajua venye unapata pesa ndio perception yake inakuwa na variation tena ya kupanda juu. So kwa hivyo hata president asimpatie milioni 5, amuongezee ikuwe milioni 10.
Waluhya mlimkubali sana Kakamega Sifuna. Next ni wapi mnaenda?
Mimi mambo ya Sifuna usiniambie.
Kwa nini?
Mtu huwezi jiita super SG.
That young man is very brilliant.
Brilliant on what? Hii mambo yenye anasifiwa na wanawake hao wa Nairobi. People who are embracing Sifuna, that just this slay queen around Nairobi. Sifuna, Eric Omondi wako kwa gunia moja.
We.
Na nilikwambia Sifuna ni ndama. Inarukaruka nge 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 kwa boma. Unajua ndama kanarukaruka na akawezi toa maziwa na akawezi tafuna nyasi na hata kakichinjwa akawezi toa nyama. Sasa ndio Sifuna. Sasa kakirukaruka kuna wale watoto kwa boma wanafurahianga. Sasa wale wafasi wenye wanafuata Sifuna ni kama wale watoto wenye wanafuata ndama ikirukaruka kwa boma, na anajua ina reality.
Nani ako na certificate ya ODM?
Certificate ya ODM mimi, as far as I'm a member of UDA, I cannot engage directly matters concerning ODM party.
Yes. So you don't have an idea of
Hapa haina haja nikwambie uongo hata kama mimi ni mwanasiasa.
Yes. Maneno yako ya mwisho?
Maneno yangu ya mwisho ningependa kuambia Sifuna ya kwamba akuja akae na wazee kama Musalia Mudavadi, Wetangula na Papa Francis Atwoli, na sisi kama sisi vijana ambao tuko na akili timamu tumupatie mwelekeo ya Western.
Akae na wazee.
Akae na wazee.
Asante sana.
Hiyo ndio tunaweza mwambia.
Okay.